Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izai, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii kwa idhini yake subhanahu wa subhana ninakuletea kinaitwa dhuful intisab. Tunazungumzia udhaifu wa nguvu za kiume na mrungurungu, sehemu ya kwanza. Udhaifu wa nguvu za kiume na mrungurungu. Na haya tunasema ni asraru raghabati wasuluki aljinsi, Ad-Daktari Taha Hassan, mwanachuoni ambaye anafuatilia sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini pia anayefuatilia tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kutambua ya kwamba Bwana Mtume Muhammadi ameelezea kwamba jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, Daktari Taha Hassan yeye anaanza kwanza kuelezea tatizo la udhaifu wa nguvu za kiume namna gani lilivyo, kisha atakuja kuelezea dalili za kujitambua kwamba nguvu za kiume huna, au dalili ya kumtambua mtu kwamba nguvu za kiume hana. Lakini sehemu ya tatu itakuwa ni sababu zinazopelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Ni vipi, ni vitu gani ambavyo vikitokea basi wewe lazima ukose nguvu za kiume. Lakini pia tutakuja kuelezea sehemu nyingine sababu za kinafsi, sababu za kinafsi ambazo zinazopelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Lakini pia tutakuja kuelezea sababu za kimwili zinazopelekea kukosa nguvu za kiume. Lakini pia tutakuja kuelezea mambo yaliyokuwa ni hatari kabisa yatakayoweza kufanya ukose nguvu za kiume. Nikuombe kabla sijaendelea, ikhwan, ndugu zangu, najua wewe ni ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, baba yangu kipenzi sana, unaipenda kufuatilia channel hii. Nikuombe kwamba hapo chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Nikuombe uyabonyeze mara moja maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri itakapokuwa likitoka, basi mimi na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, namnukuu mwanachuoni Daktari Taha Hassan anaanza kusema dhuful intisab ay dhuful jinsi, yani udhaifu wa mwanamume kutosimama vizuri. Yani maana yake tunakusudia pia yani udhaifu wa kijinsia. Anasema huwa adami qudratun ala wusuli ila al-intisabi au al-huffadh alayhi, ni kitendo ambacho ukosefu wa nguvu za kiume ni kitendo ambacho kinachopelekea mwanamume kushindwa kufika katika kilele kinachotakiwa, katika hali ya kufika yeye mwenyewe katika kilele kinachotakiwa, lakini pia kumfikisha mwenza wake katika kilele kinachotakiwa, katika intisabi ambayo iliyokamilika na ule afya wenyewe wa kiungo husika ambavyo jinsi kinavyotakiwa kiwe. Bima yakfi limamarisati ljinsia, kwa kitendo ambacho kiungo hicho kitakapokuwa kimekaa vyema ili kiweze kutosheleza Tendo zima la tendo la ndoa. Ikiwa sasa kama mtu kiungo chake hakifanyi vyema kuweza kukamilisha ukamilifu wa tendo la ndoa kwake yeye mwenyewe na hata kwa mwenza wake, basi huyu tunamuita ana upungufu wa nguvu za kiume. Kwa mwanachuoni Daktari Taha Hassan ambaye leo ndo ataendesha kipindi changu leo hii kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, mwanachuoni huyu anasema inna wujuda mushkilati fi intisabi min hin al-akhar la yumathilu bidarurati sababan yatad'a al-qalq. Anasema hakika tatizo la ukosefu wa nguvu ya tatizo la uwezo wa kusimama mwanamume katika muda fulani au muda mwingine au katika muda wote wa maisha yake haufanani kabisa na madhara mengine yanayokuja kwa sababu ya kimaisha au ya kimwili. Yani inakuwa ni sababu ambalo yani kama ya kimaumbile vile inakuja kwake yeye. Wa ma'a dhalika, lakini sambamba na hayo mwanawazuoni anasema idha kana dhufu lintisabi mushkilati mustamirra, itakapokuwa tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume ukawa unaendelea, basi fa innaha qad tusabbibu ad-daghti an-nafsi wa tu'thiru ala thiqatika binafsika wa tusahimu fi nushub al-mushkilati fi al-alaqat. Sema mwanawazuoni anasema itakapotokea sasa sababu ya dhaghti nafsi, ya nafsi ikawa inadhikika kwa sababu tu huna nguvu za kiume, nafsi ikaenda kuwa inadhikika, kitendo ambacho kitaleta athari kubwa ya kuto kujiamini kwako, kujiamini kwa nafsi yako, ule uhakika wako wa kujiamini utakuwa ni mdogo, na ule uhakika wako wa kusema kwamba labda leo niko na mwanamke, ule uhakika wako kujiamini kwamba pamoja kwamba leo niko na mwanamke ninaweza kuhimili tendo la ndoa, ule uhakika kwako unakuwa haupo. Kitendo hicho anasema watusahimu fi nushubi mushkilati fil alaqati, kitakupelekea kuleta udhaifu zaidi na zaidi katika alaqati, yani katika maungamano ya mwanamume na mwanamke. Maana mwanachuoni Daktari Taha Hassan kingine anachokikusudia hapa, maana yake ni kwamba unapokuwa huna nguvu za kiume, hilo ni tatizo. Lakini pia inapotokelezea kwamba hata nafsi yako pia inakuwa haina ule uwezo wa kujiamini katika kuliendea tendo la ndoa, pia nalo hilo ni tatizo la pili. Kwa hiyo matatizo mawili yakija kuungamana inakuwa ni tatizo juu ya tatizo katika hali za namna hiyo. Anasema kama yumkinu an yakuna mushkilati wusuli ila al-intisabi au al-huffadh alayhi bimathabati mu'thirun ala wujudin halati mardiyya. Anasema katika kitendo ambacho kitakachokupelekea mushkili ambao utakushinda kufikia lengo la tendo la ndoa, kitendo ambacho itakuwa nguvu za kiume zitakosekana. Katika hali ya namna hiyo italeta ishara tosha kabisa kwamba wujud na halati mardhiya, kutakuwa na tatizo lingine la kimaradhi. Kaminnatu tahtajun ila alilaji wahidin awamil alkhatura almurtabatun biisabati bimarad alqalbi. Moja ya mambo ambayo yanapelekea hali za namna hiyo za kumfanya mwanamume akawa ni legelege ambaye asiyeweza kujifikisha mwenyewe katika kilele cha tendo la ndoa, lakini pia hata kumfikisha mwenza wake katika kilele cha tendo la ndoa, lakini pia hata hivyo yeye mwenyewe akawa na mashaka mashaka kwamba hivi nikiwa na huyu mwanamke nitaweza kweli kulidiriki tendo la ndoa. Kitendo hicho kitampelekea hali ya hatari zaidi na kuleta madhara mazito katika saikolojia ya kimaisha yake. Lakini hata hivyo mwanawazuoni anasema wengi katika hao wanakuwa wana maradhi ya moyo, wamepatwa na maradhi ya moyo, ndio maana wanafikia katika hali ya namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, wapo watu leo hii anaweza akawa ameoa, siku ile ya kuoa akawa mapigo ya moyo yanamwenda mbio sana. Acha hata hao, nenda hata wafanyie tafiti hata hao walioko nje ya ndoa huko.
Yaani hata ile kusimama tu na binti kuongea naye, mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Moyo ni kiungo kikubwa sana ambacho kinachotakiwa kikae sawa ili kumfanya mwanamume akae sawa katika hali ya tendo la ndoa au hali ya kijinsia katika jinsia yake ya kiume. Sasa nini mwanawazuoni anakielezea? Anasema al-a'rad, dalili za kujitambua kwamba wewe umepungukiwa nguvu za kiume. Na mwanachuoni huyu Daktari Taha Hassan, sambamba na yote hayo pia akaweza kuandaa matibabu namna gani ya kuweza kumnusuru mtu ambaye ana tatizo la nguvu za kiume, ana mapungufu ya nguvu za kiume. Nayo akaweza kukusanya mimea ya aina mbalimbali biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama muda utaniruhusu, katika pati itakayofuatia sehemu ya pili nitakuja kukueleza ni dawa gani ambazo utaweza kujitibia wewe mwenyewe nyumbani kwako kwa kuweza kuondosha tatizo hilo. Lakini sambamba na hilo, na hata na mimi mwenyewe nikaweza kukusanya dawa ambazo amezozieleza mwanachuoni Daktari Taha Hassan ili ziweze kufikia zikiwa ziko tayari katika maandalizi yaliyokuwa mazuri na package iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Nikakuandalia dawa hii inaitwa mrungurungu. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, kwa hakika mada yako imenigusa, hata na mimi pia nasumbuliwa na nguvu za kiume, nahitaji nipate mrungurungu, nielekeze namna gani ninaweza nikaipata. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, nami nitakueleza wapi na kwa namna gani unaweza kuipata dawa hii inayoitwa mrungurungu, na naamini kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala unaenda kuwa rungu kweli kweli. Sasa mwana wa zuoni Daktari Taha Hassan anaeleza katika hali za namna hii, anasema kad tatadamman a'rad al-intisab al-mustamirra ma yali. Anasema mambo haya ya upungufu wa nguvu za kiume yamekusanyika, yameambatana na mambo mengi sana ndani yake. Miongoni mwa mambo mengi ambayo yameambatana ndani yake, ambayo wewe mathalani unaweza ukajitambua tu kwamba kwa mambo kama haya basi na mimi nina mapungufu ya nguvu za kiume, inatakiwa nifanye jitihada za maksudi ili niweze kuja kupata dawa inayoitwa mrungu rungu. Moja ya dalili tunasema mashakili fil wusuli ila al-intisabe. Anasema moja ya kujitambua kwamba wewe una upungufu wa nguvu za kiume ni tatizo la kushindwa kusimama kiungo chako. Tatizo la kushindwa kusimama kiungo chako. Hiyo ndiyo maana ya kusema kwamba wewe nguvu zako za kiume hakuna. Ama dalili ya pili ya kujitambua kwamba wewe nguvu zako za kiume hakuna, tunasema mashakili fi ibiqa'il intisabe, utakuwa na tatizo la kiungo chako kushindwa kubakia katika hali ya usimamaji. Mathalan, umekwenda safari trip ya kwanza. Katika hali ya kawaida inatakiwa baada ya trip ya kwanza kiungo kiendelee kuwa kinadai kuendelea na safari, na wala isifikie baada ya trip ya kwanza kiungo kielekee kwenda kulala na kusinzia. Hili ni tatizo kubwa ambalo litakuwa linakuashiria kwamba nguvu za kiume haunazo au zimekupunguka, zimekuondoka. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi upate dawa hii inayoitwa mrungu rungu. Ama kitu kingine tunasema inkhifadhu raghbatu aljinsi, ni kupungukiwa na matamanio ya tendo la ndoa. Kupungukiwa na matamanio ya tendo la ndoa. Utamkuta mtu anakosa ile raghaba, yale matamanio yake ya kutamania tendo la ndoa, kitendo ambacho kitampelekea mtu huyu kumuona mkewe kama mwanamume mwenzake. Sasa katika hali ya namna hii ni tatizo kubwa. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, tambua dawa hii inayoitwa mrungurungu inaenda kuamsha hisia zako, lakini pia inatibia tatizo lote kwa ujumla la ukosefu wa nguvu za kiume kwa idhini yake Allah tabaraka wa Ta'ala. Sasa mwana wa zuoni Daktari Taha Hassan anasema mata ziyaratu tabibe, ni muda gani natakiwa wewe uende ukamtembelee daktari? Ni muda gani natakiwa wewe uende ukaonane na daktari wako?
Anasema min aljayid bad'i bi istisharati tabibi alaila. Moja ya jambo zuri kabisa ni pale unapoona ishara ya matatizo, basi ni kwenda kumfikishia daktari maelezo yako ambayo yaliyodhihiri kwako wewe katika mashakil fi intisabe, ya matatizo ya kushindwa kusimama. Yusa biziyarati tabibi fi halati alati. Sasa unahusiwa wewe ambaye umepungukiwa na nguvu za kiume, au wewe ambaye unajihisi kwamba nguvu za kiume kwako ni tatizo, unahusiwa ya kwamba kwa hali kama hizi nitakazokuja kukuelezea ndizo hali ambazo ni ishara tosha zinakuashiria kwamba sasa kwa ishara hizi inatakiwa uende ukaonane na daktari kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, uweze kupata tiba kabla mambo hayajawa mazito zaidi ya hapo. Mwana wa zuoni Dr. Taha Hassan anaendelea kusema, anasema idha kanat ladaika mukhawafu bikhusus al-intisabi au idha kunta tuani min mashakil jinsiya ukhra mithl sur'at al-qadhfi au at-ta'akhur, ni kwamba utakapokuwa wewe kwako wewe una tatizo la upungufu wa kusimama, yani ule uwezo wa kusimama kwako umekuwa kwako ni shida, au idha kunta taani min mashakil jinsia ukhra, au utakapokuwa na matatizo mengine ya kijinsia au mithlu sur'ati alqadhfi, au ukawa na ile hali ya kuwahi kufika kileleni mapema, au taakhur, au ukawa na dalili ya kuwa unachelewa kufika kileleni mapema. Pia hizo zote ni dalili ambazo inatakiwa uende ukamwone daktari kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala aweze kukupatia matibabu. Na ndio maana na mimi nimekujia na dawa hii inaitwa mrungu rungu. Au dalili ya pili ambayo itakuashiria kwamba kwa dalili hii inatakiwa uende ukaonane na daktari. Anasema idha kunta musaba bimaradhi sukar au maradhi alqalbi au halati sihhiya ukhra ma'rufat qad takunu murtabatat bimushkilati dha'f alintisab. Mwanazuoni anasema ama itakapokuwa kwako wewe ambaye ulipatwa na tatizo la nguvu za kiume, kwamba ama itakapokuwa kwako wewe umepatwa na maradhi ya sukari, basi kwa kiwango hicho tayari inatakiwa uende ukaonane na daktari. Au maradhi alqalbi, au ukawa una maradhi ya moyo, inatakiwa uende ukaonane na daktari, kwa sababu hayo maradhi ya sukari ndio moja yaliyokufikisha hapo ulipo ya ukosefu wa nguvu za kiume. Hayo maradhi ya moyo ndio hayo moja wapo yaliyokufikisha hapo ulipo kwa kukosa nguvu za kiume. Au halati sihia ukhra au maarufat, au katika njia nyingine ambayo ya kisiha, ambayo ya upungufu wa siha kwako iliyotokelezea ambayo inatambulika, kad takunu murtabatati bimushkilati dha'f al-intisab. Yote hayo ni mambo ambayo yanashikamana ya kuonyesha kwamba sasa wewe umekwenda kupungukiwa nguvu za kiume. Suluhisho la tatizo hilo ni kupata dawa hii biidhnillahi tabaraka wa taala, inaitwa mrungurungu. Wallahi biidhnillahi tabaraka wa taala, hii itaenda kuondoshea ile athari ya sukari katika kiungo chako cha kiume. Hii itaenda kuondoshea ile athari ya maradhi ya moyo katika kiungo chako cha kiume. Hii itaenda kuondoshea athari nyinginezo za kimaradhi katika kiungo chako cha kiume, na biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kutumia mrungurungu unaenda kuwa rungu kweli kweli kwa idhini yake azza wa jalla. Ama dalili ya mwisho ambayo mwanawazuoni amesema Daktari Taha Hassan kwamba ukiiona dalili hiyo, basi kwa dalili hiyo inatakiwa uende ukaonane na daktari. Moja wapo ambao ni ya mwisho anasema idha dhaharat alaika aradan ukhra ma'a dhufi al-intisab, utakapotokelezewa na matatizo mengine mengine ambayo si ya kawaida katika hali ya kijinsia, katika hali ya maisha ya jinsia yako ambayo sio ya kawaida, pamoja na upungufu wa nguvu za kiume, hapo inatakiwa uende ukamuone daktari kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa utukufu wake na huruma yake. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo katika kipindi changu nitaishia hapa sehemu hii ya kwanza inaitwa dhuful intisab, upungufu wa nguvu za kiume Na dawa ya mrungurungu sehemu ya kwanza kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo kama mada hii sehemu ya kwanza itakuwa imekugusa, naomba unaambie tu Sheikh Khamisi Suleiman, na mimi nataka hiyo dawa ya mrungurungu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na mimi nitafute kadari yake Allah tabaraka wa taala, ili kwenda kuondosha matatizo yanayonisumbua katika familia yangu, katika ndoa yangu, ili na mimi niweze kurudisha heshima yangu ya ndani ya nyumba, lakini pia niweze kurudisha furaha ya mwenza wako hapo mlipo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Utaipata na nitakupa namna gani ya kuweza kuipata. Ama sehemu ya pili ya kipindi changu hiki nitakuja kuelezea sababu zinazopelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Naomba usikose sehemu hiyo ya pili, ambapo ndani yake pia itakuwa imeambatana na sababu za kimwili ambazo zinazopelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Lakini pia nitakuja kuelezea sababu za nafsi yako mwenyewe ambazo zinazopelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Na mwisho kabisa katika kipindi hicho sehemu ya pili nitakuja kumalizia hatari zinazopelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, niishie hapa. Kwanza nikwambie kabla sijakuaga, hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.